Ngoja nikakuchukulia chakula.
Ngoja kwanza, sawa.
Nenda kukufuatia chakula.
Nipe bora dawa tu kwanza. Sijisikii kula mimi. Naomba nipe tu dawa. Oh, Mungu wangu. Napata shida mimi. Nataka nikwambie kitu.
Kitu gani tena hicho mdogo wangu?
Kutokana na hivi ninavyojisikia dada yangu, naona naendelea kukukosti tu na kusumbua.
Sasa mimi unanisumbua vipi? Mimi haunisumbui chochote kile yani. Haunisumbui hata kidogo.
Wafanye vitu vyako kwa utu, wafanye vitu vyako vizuri kwa ajili yangu.
Mimi mambo yangu nafanya na yanaenda kama kawaida. Usijali kwa hilo.
Hamna dada, huu mwaka wa pili mi bado naumwa tu
Utapona.
na sina matarajio ya kupona.
Utapona, usipone kwa nini? Sasa mbona tushafikia kwenye yani hali nzuri kabisa. Tofautisha na hali ya zamani. Zamani ulikuwa hata kuongea hauwezi, lakini angalia sasa hivi unaongea, eh? Na mimi matumaini ninao ya kupona.
Hamna dada, mi bora nife tu ili nipunguze majukumu. Bora nife tu nikapumzike.
Ah, sasa ndo maneno gani ya kuzungumza? Ugonjwa wako unakupeleka vipi?
Ndio hivyo dada, ukiangalia kweli mi nakukosti sana.
Hujaona yani huna maneno ya kuzungumza mpaka hilo swala la wewe kufa. Kwani wanaume watu wanakufa?
Hamna dada, mi bora nife tu.
Alafu kweli. Maana kile kiwanja changu kule nimeuza, maduka yangu kule yote yameishia kwako. Yaani bora sasa ufe.
Unaona sasa, na ndio maana nikaona bora mi nife tu ili nisiendelee kukukosti, usiendelee kuharibu vitu vyako kwa ajili yangu.
Kwa kifo cha haraka haraka, bora kakukorogee sumu unywe. Sasa unaruka nini? Na unataka kufa?
Dada,
Usiruke na unataka kufa sasa kwa hivi hivi haraka haraka huwezi kufa. Kwa hiyo mimi nikurahisishie, nikakuchukulia sumu, nikukorogee, nikuje kukunywesha ili ufe.
mba unipendi dada,
Mie wagonjwa kama nyinyi mpo wengi. Yaani mpo wengi sana. Yaani mtu anakuhendo, anakufanya kila unachotaka, anajitolea kwa ajili yako, lakini huna maneno ya kuongea mengine yoyote. Mkiumwa, mimi bora nife, mimi bora nife. Sasa kama unataka kufa, nenda kukukorogea sumu na kuja kukunywesha ufe kabisa.
sumu tena
Sumu wewe. Si unataka kufa? Si unataka kufa wewe? Huna maneno mengine ya kuongea?
jamani.
Huna maneno mengine ya kuongea mpaka nataka kufa. Sasa unanitesti? Mimi sitestiwi. Mimi mwenyewe nishachoka. Nilikuwa nakuangalia tu nikakukorogea. Maana wewe unanitesti mimi wewe. Sasa subiri nikakukorogee.
Dada, mimi sitaki kufa dada, mimi sitaki kufa dada, mimi siumu dada.
Unanitesti wewe, unataka kufa wewe, niache. Wewe si mgonjwa, mimi mwenyewe nishachoka sasa.
We. Toto kushaanza uhasidi. Ushaanza uhasidi. Haya, nani alokutuma uje uchume hii mboga? Na nishakwambia hii mboga ni changa. Ila nakwambia wewe anti, siku zote kitu nikwambie mara 4 5 ndivyo unifahamu. Wewe una akili gani lakini? Ha? Huu unaona muhogo wa kuchuma mboga huu?
Lakini naambiwa nje nchume mboga
Hasidi nkubwa we, mboga si ukachuma kushamba ile kule. Ha? Hii wataka vinanga tu hivi visiki. Hizi miogo huoni kama michanga?
kule mbali, hapa ndio karibu.
Sasa kule mbali ndio ukachume kule mbali, na hivi vikipea utakuja chuma hapa. Sasa hivi vya karibu ukishaviua, haya ukitaka ng'oa mhogo utakwenda ng'oa wapi? Wewe waliwa ni uvivu. Huo uvivu ndio kula wewe. Lakini mimi najua Waswahili wasema mwanzo haulingani na mwisho. Ngojea nione, mbona wewe ukishakuwa na kwako utakuwa hivyo hivyo. Maana sasa hivi kila kitu wachukulia kawaida kawaida tu. Kila kitu wewe kwa kuona uvivu, uvivu huo mwanangu, uvivu uondoshe, ndipo utafanikiwa. Kama uvivu hujauondosha hufanikiwi.
Si uvivu huo, nachoka tu.
Aha, Kibasha. Oha. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Subhanallah, vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Haya, naona mazogo.
Salamu alaikum.
Sasa vipi naona kunsaujika usonkunjika kama limao.
Wa salamu, jambo. Hani. Yaani lazima iwe hivyo kwa sababu alionikuta si madogo.
Eh?
Maana jana nilikuwa zamu.
Aha.
Unajua tena mambo yetu ya daladala.
Ndio,
Sasa yalonikuta sasa pale Amani. Nimepigwa mbungo na traffic.
Sasa trafiki kamfanya nini?
Yule traffic yule ZALEJI yule kanipiga mkono wakati abiria nimejaza hivi.
Ndio.
Makosa kede wa kede, sina bima, sina lolote.
Mhm.
Baada ya kusimama kuangalia, anataka kuniandika, ikabidi nimfuate nyuma, nikatoa rushwa.
Ndio.
Baada ya kutoa rushwa mimi nikaondoka. Kwa sababu najua kesi yangu ishafanya nini?
Shabu.
Ishamaliza. Leo nimeletewa barua. Baada ya kuletewa barua saa 4 asubuhi unahitajika mahakamani.
Mhm.
Nikajiuliza kuna nini? Baada ya kufika pale naambiwa jana umejaza abiria mida saa 10 jioni. Saa 10 jioni alonishtaki nani? Nikatajiwa sasa ZALEJI alokushtaki.
Mhm.
Mimi nimetoa rushwa, nafika mahakamani nikapigwa na faini nyingine. Nimetoa huku rushwa na kule nimepigwa faini. Kwa nini? Nimejaza abiria. Kumbe yule askari nilompa rushwa kaenda kunishtaki. Niambie, kweli nitaka na uso wa bashasha?
Sasa nsikiliza nikwambie. Wajua akili nyingi mbele huankiza. Sawa? Na watu wengine wana matumizi mabaya ya chuki.
Na kweli ZALEJI ana chuki.
Sasa lakini hilo lako mimi naweza sema ndogo. Tena ndogo hasa halina kimo.
Dogo vipi na kati milishaniumiza, nishatoa pesa mara mbili mahakamani na rushwa nimetoa.
Mie nikwambia hapo huu masikini. Watu wasema umasikini si kilema ila wangu nkilema. Mie umasikini wangu untokana na kutafuta kazi na kwenda yezikuja nafasi za kazi. Hampa huyu mwanangu niandikia barua ya maombi ya kazi. Akaiandika akaipeleka ofisini. Nakwambia yeka ofisini wiki nzima nalala hiamka nasubiri jibu, jibu haliji. Unifahamu? Sasa katika zungumza zungumza na wenzangu akanambia vipi? Mjomba mkono mtupu haurambwi. Unifahamu eh? Sasa mimi na mie hajifurugusa furugusa sina cha kutoa, haenda hauza kile kikata. Milioni 6.
Lile eneo nalolima pale.
Lile nshaliuza naliuza zamani, yule alokuwa alinunua hana kazi nalo ndo kanambia mimi nilime. Ela nshaliuza silangu. Sasa bwana mimi haipeleka milioni 6. Milioni 6 kasoro 200,000. Bwana nilipopeleka ile pesa yeliwa mpaka hapa nilipo. Sijapata kazi wala sijapata mwana kazi. Sasa mimi sikubaliani nalo hili, mimi nitapambana popote pale mimi nitafika, ila mimi haki yangu niipate. Nitatoaje huku rushwa na halafu pesa yangu na kazi sifanikiwe?
Tena wewe unachotakiwa wewe sasa unaenda kwa yule mkurugenzi mwenyewe ambaye anasimamia yale mambo ya rushwa. Unaenda unamwambia, "Eh bana, mimi nimetoa hivi na hivi kwa ajili ya ajira hivi na hivi." Atakamatwa atatiwa ndani, utarudishwa chako.
Sasa mwataka kwenda fungwa,
Tutataka fungwa.
maana mwajua kama rushwa haina risiti.
Sasa hata kama haina risiti, sasa atafuta haki yake.
Kweli
Rushwa haina risiti. Mwajitoa hapa, mwataka kwenda ngazi za juu kwenda kushtaki, mwenda nshtakia nani?
alokula pesa yangu hanga nishtaki nani?
Aliyokula pesa yako. Haya, ukiambiwa leta hiyo risiti aliyokupa wakati anakula pesa yako, uke nayo?
Hilo nalo neno.
Unapo pa kuipata? Hunayo, wataka kwenda fungwa.
Kwa maana hiyo na yeye hapo lazima atafungwa kwa sababu hana ushahidi.
Basi ujue ya kwamba rushwa haina risiti.
Baba, maneno mazito ingawa yanatoka kwenye kinywa kichanga.
Sana sana sana.
Sasa hapa mimi naona nikisema hili jambo jepesi jepesi, kumbe hili jambo lataka ulifunge ukaja ulifunge na kata ndio ujitwike.
Kwa maana hiyo inavyomaanisha utapofika wewe pale watakutia ndani wewe, kwa nini umetoa rushwa kama uliojipeleka. Umenifahamu? Kwa hiyo wewe usiende pale, usiende kulifuatilia.
Sasa mie maneno ya huyu nazingatia. Mwanangu, ele nakwambia vipi mwanangu nawe? Ufanye fanye ujuapo mwanangu kusoma. Kusoma ndo mwanzo, ndo nukta ya kazi.
Ndo kila kitu.
Utakapokuwa kusoma basi ujue una uhakika wa kazi. Hata kama ukiamua kujiajiri mwenyewe wajiajiri kisomi, amba sivyo?
Swadakta kabisa.
Ehe. Ila huyu nakwambia yeye ataka anume nume tu, ande huku arudi huku arudi huku, shughuli la kuzoezi la kusoma hasa yeye alipiga vita.
Hayumo, hayumo.
Halitaki. Na kusoma hasa ndo nukta ya kupata kazi, ama sivyo?
Sawa sawa.
Maana kama wewe soma wewe utakanunuma, watakasusuma chako wewe nkibarua mpaka utamvi hapo.
Na ndo maana haya matuta yenu mumeyapiga ndivyo sivyo, kwa sababu ya elimu.
Mie sebu soma.
Kwa nini hebu soma? Ah, huyu anakwambia na tabu.
Kana mashaka kweli kweli mwanao.
Mie kwanza kusoma majaliwa ya Mungu.
Usome. Kwa
Sebu soma.
Sasa ngojea kwanza. Wewe na maana kwamba ukiniambia utakisoma kwa bure. Sasa miele pesa nkupayo kununua yale ma uniform kukupa yale, na maana wewe na kusoma hutaki, hutaki, hutaki. Hilo haliwezekani. Kusoma utasoma.
Sebu soma nakwambieni.
Ah, kusoma kama majaliwa basi utasoma kwa hiyo majaliwa, na kama wewe soma hiyo kazi utaipata vipi?
Mie nitaka nikae kama mfumo wa punda. Kwa hiyo nyie kaeni kama mfumo wa punda.
Sie tuka
Kama nitakavyokaa mie.
Mimi nitakaje kama punda? Wewe sio mimi, babako mwambie, sio
wewe
Nyote, nyote.
mimi. Babako ndakae kama mfumo wa punda.
mfumo wa punda vipi tena?
Kwa sababu punda hesoma lakini hakosi kazi.
Wewe wanifananisha mimi na punda?
Sikufananishi na punda vo.
Eh. Ah, nishakufahamu. Wewe sio tutapunda.
Wewe kakuita punda, sio mimi.
Nyie si punda vo.
Eh.
Huyu sio mimi eh.
Yaani nawaambia kwa nyote.
Ngojea kwanza nisikilize. Eh, haya.
Nyie si punda vo.
Eh.
Lakini nawaomba nikae kama mfumo wa punda. Na maanisha hata kama mie nisiposoma sitokuja kukosa kazi.
Eh. Aha. Kwa kuwa punda hakosi kazi.
Ehe.
Sasa kwa shavo nitovukia adabu na wewe kushasema mwenyewe ataka kama mfumo wa punda. Sasa punda kukicha apigwa vipigi.
Sijifananisha na punda vo.
Koja nzinge vipigi nikupige maana naona simamia kuna hayo.
Wewe kabla hujampiga